Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea au yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti au habari zinazoenea mitandaoni sasa hivi ni kwamba habari mbaya kwa Samia Suluhu Hassan na chama cha CCM, huku John Heche wa Chadema avuruga vibaya uzinduzi wa kampeni ya CCM leo, atoa tamko hili kali mtandaoni. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla nikujuze taarifa hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Joto la kisiasa nchini Tanzania linaendelea kupanda huku taifa likielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Katika hatua za hivi punde, naibu mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema Bwana John Heche ameingia kwenye kidonda kwa mashambulizi makali dhidi ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na chama tawala cha CCM huku kampeni ziking'oa nanga. Katika ujumbe wake mzito alioutoa kupitia mtandao wake wa kijamii, John Heche alitangaza kuwa serikali iliyopo madarakani kwa sasa haina uhalali wa kisiasa mbele ya wananchi. Hoja yake haikuwa tu kuhusu tofauti za kisera, bali iliingia ndani zaidi katika kile alichoeleza kuwa ni udanganyifu na hilba. Hata hivyo, kwa mujibu wake John Heche, CCM imekuwa ikijihusisha na vitendo vya uigizaji wa kisiasa vinavyolenga kupotosha umma kuamini kuwa wanachama wa upinzani hasa wa Chadema wanamuunga mkono rais. John Heche alidokeza matukio mahususi ambapo alidai kuwa vigogo wa CCM walipanga matukio ya watu waliovalia mavazi ya Chadema wakiwa na bendera za chama na rangi zake, walijitokeza kwenye mikutano ya hadhara kisha kutangaza kumuunga mkono mgombea huyo wa CCM Samia Suluhu. Kwa John Heche, vitendo hivyo havikuwa tofauti na michezo ya jukwani ya kisiasa ilivyokusudiwa kupotosha ukweli na kudhoofisha uaminifu wa upinzani. Zaidi ya shutuma hizo, kiongozi huyo wa Chadema alipanua ukosoaji wake kwenye masuala mapana zaidi ndani ya chama tawala. Alidai kuwa hata ndani ya CCM yenyewe kulikuwa na kutoridhika na uongozi wa Rais Samia, ishara kwamba nyufa zimeanza kuonekana kutoka ndani ya taasisi hiyo. John Heche alikumbuka kuwa hali hii ya kutoridhika ilionekana mapema mwakani wakati rais mwenyewe alipotangaza nia ya kutaka kugombea muhula mwingine miezi kadhaa kabla ya kipindi rasmi cha kampeni. Kwake huu ulikuwa uthibitisho kwamba hata ndani ya chama tawala cha CCM sauti za upinzani zilikuwa haziwezekani kunyamazishwa. John Heche alikwenda mbali zaidi akiuliza maswali ya kejeli kwa wafuasi wenzake wa upinzani na taifa kwa ujumla. Aliuliza ni nini hasa Watanzania wanatarajiwa kuunga mkono? Je, ni matumizi ya ujanja wa kisiasa Zanzibari kuzima shughuli za upinzani? Je, ni kukamatwa kwa mwenyekiti wao TunduLissu kwa tuhuma za uongo? Au ilikuwa ni kuendelea kunyanyaswa kwa chama chao kupitia ofisi ya msajili wa vyamaVyaSiasa? Kwa Heche haya hayakuwa maswali au maswala ya pekee, bali ni sehemu ya muundo thabiti wa ukandamizaji wa kisiasa. Naibu mwenyekiti huyo wa Chadema John Heche pia alitoa tuhuma nzito akishtaki serikali kwa kuhusika na utekaji, rushwa, vitendo vya rushwa na uuzaji ovyo wa rasilimali za taifa kwa maslahi ya nje. Kwa maoni yake, vitendo hivyo viliondoa imani ya umma kwa taasisi za serikali na kuthibitisha madai yake mapana kuwa serikali imepoteza uhalali wake wa kisiasa. Kwake yeye John Heche, uhalali hautolewi na afisi au sheria pekee, lazima ujikite katika imani ya umma, na imani hiyo, alisema, ilikuwa ikifujwa haraka. Matamshi yake John Heche yanagonga wakati mijadala kuhusu uhuru wa kisiasa na nafasi ya vyama vya upinzani ikishika kasi kote nchini, huku kampeni ziking'oa nanga. Viongozi wa upinzani mara kwa mara wameelezea wasiwasi wao kuhusu kile wanachoeleza kuwa ni tume huru ya uchaguzi ya kitaifa isiyofanya kazi na hali inayoongezeka ya ukandamizaji wa kisiasa. Kauli za John Heche kwa hiyo haiji kwa kutengwa, bali kama sehemu ya korasi inayokuwa kutoka kwa upinzani inayodai mageuzi, uwajibikaji na uwanja sawa katika chaguzi zijazo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaochunguza matukio haya wanasema kuwa matamshi haya ya hivi punde ya John Heche ni zaidi ya sehemu nyingine katika ukosoaji wa serikali ya upinzani. Wanasema kuwa maneno yake yanaakisi ukweli wa kina wa kisiasa. Tanzania inaingia katika moja ya misimu ya uchaguzi yenye ushindani na yenye utata katika kumbukumbu za hivi karibuni. Wanataja malalamiko ya mara kwa mara kutoka kwa vyama vya upinzani, mapambano kuhusu uhuru wa kukusanyika na tuhuma zinazoongezeka za matumizi mabaya ya taasisi za serikali kama ushahidi kwamba nafasi ya kisiasa bado imejaa mvutano. Kwa mujibu wa wachambuzi hao, sauti ya moja kwa moja ya makabiliano aliyoitoa John Heche inaweza kuweka mazingira ya mzozo mkali zaidi kati ya vyama vya upinzani na chama tawala. Kwa wafuasi wa Chadema, sauti yake inawakilisha kukatishwa tamaa kwa mwananchi anayedai haki na heshima kwa mchakato wa kidemokrasia. Kwa wafuasi wa chama tawala, hata hivyo, shutuma zake zinaweza kutupiliwa mbali kuwa Zimetiwa chumvi au zimechochewa na hali ya kisiasa, jaribio la kuongeza kasi ya upinzani kabla ya uchaguzi. Mwitikio wa umma kwa maoni yake pia unatarajiwa kuwa tofauti. Miongoni mwa wafuasi wa serikali kuna uwezekano kutakuwa na wito wa kutetea rekodi ya utawala, kusisitiza utulivu, miradi ya maendeleo na diplomasia ya kimataifa iliyopatikana chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Miongoni mwa upinzani na harakati za mashirika ya kiraia, hata hivyo, matamshi ya John Heche yanaweza kuonekana kama ukumbusho wa ujasiri na umuhimu kwamba demokrasia lazima ilindwe kwa uangalifu wa mara kwa mara na ujasiri wa kuzungumza dhidi ya udhalimu. Mabadiliko haya yanasisitiza uwiano nyeti unaoikabili mustakabali wa kisiasa wa Tanzania wakati taifa likikaribia kura au uchaguzi. Sauti za viongozi wa upinzani kama John Heche zitaendelea kusikika katika nyanja zote za kisiasa na kuibua mijadala si tu kuhusu utawala na sera, bali pia kuhusu asili ya uhalali katika jamii ya kidemokrasia humo.
Nchini.
Kinachojitokeza katika kipindi hiki kinachoendelea si tu mgongano wa watu binafsi, bali ni ushindani mpana kuhusu maana ya demokrasia nchini Tanzania. Shutuma za John Heche ziweza kukumbatiwa au kupingwa, zimeingiza nguvu mpya katika mazungumzo ya kisiasa, yanaibua maswali ya kimsingi kuhusu uwazi, uwajibikaji na uhuru wa raia kufanya maamuzi sahihi bila ghiliba. Kwa chama tawala, changamoto sasa ni kuonyesha kwamba kinaomba uungwaji mkono wa kweli, si uidhinishaji wa viwandani. Kwa upande wa upinzani, kazi ipo katika kuthibitisha kwamba ukosoaji wake hautokani na ushabiki pekee, bali katika maono ya kuaminika ya utawala. Na kwa Mtanzania wa kawaida, wajibu ni kupima simulizi hizi zinazoshindana na kuamua ni maono ya nani yanahakikisha mustakabali wao. Taifa linapotazama kwa makini, ukweli mmoja unasalia wazi: njia kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 haitakuwa laini. Kwa alama kwa mijadala mikali, shutuma kali na maswali yanayosisitiza kuhusu uhalali wa mamlaka. Katika hali hii ya mvutano, maneno ya John Heche yamehakikisha kwamba mazungumzo hayatanyamazishwa na kwamba mapambano ya nafasi ya kisiasa na uwajibikaji wa kidemokrasia yatabaki kuwa kiini kumradhi cha safari ya Tanzania kuelekea uchaguzi ujao. Kiini chake, uingiliaji kati wa John Heche unaangazia mapambano ya juu ya masimulizi: nani anapata kufafanua safari ya kidemokrasia ya Tanzania na nani atatoa sauti kwa uchaguzi ujao. Ukosoaji wake John Heche umeibua sio tu hisia za kisiasa, bali pia mijadala mipana kuhusu maadili yanayosimamia utawala wa Tanzania. Kwa wananchi wengi, si suala tu la chama gani kitashinda au kushindwa, bali ni kuzingatia kwa kina iwapo kanuni za uwajibikaji, uwazi na ushirikishwaji zinaheshimiwa. Sura hii ya mwisho ya hadithi ya kisiasa pia inaibua jambo muhimu kuhusu uwiano kati ya mtazamo na ukweli katika siasa. Ikiwa chama tawala kitaonekana kuwa kinapanga uungwaji mkono wa bandia, basi uaminifu unapotea bila kujali miradi ya maendeleo au utulivu unaopatikana. Kinyume chake, ikiwa upinzani unachukuliwa kuwa unatia chumvi au unazidisha changamoto, uaminifu wake pia unaweza kuathiriwa. Kinachosimama katikati ni mpiga kura anayekabiliwa na kazi ngumu ya kutenganisha ukweli kutoka kwa ukumbi wa kisiasa. Mtazamaji, ni bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika video yetu mpya ambapo utapata taarifa au ripoti zaidi kwa kina na kwa undani zaidi kuhusiana na habari hizi.